Kutoka hapa Ikulu, kutoka hapa Kariakoo Dar es Salaam, ni katika mtaa wa Mchikichini hapa Dar es Salaam. Anayewasili hivi sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kubwa hasa anafika kushuhudia tukio la kushuka kwa ghorofa hapa mtaa wa Mchikichini hapa Dar es Salaam. Karibu sana katika matangazo mbashara. TBC tumekuwa hapa tumekita kambi kuendelea kukupasha hatua kwa hatua kinachoendelea tangu Novemba 16 mwaka huu 2024 ambapo tukio lilitokea, na tumeendelea kukupasha taarifa zote ambazo zimeendelea kuelezwa hapa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwasili Novemba 16 hapa na kushuhudia, lakini pia kutoa maelekezo mbalimbali ambayo lakini pia vyombo vya ulinzi na uokoaji vilikita kambi hapa kushuhudia na kuendelea kuokoa miili ya wananchi ambayo waliathiriwa kutokana na ghorofa hili kuporomoka. Lakini leo ni Rais Samia Suluhu Hassan anawasili hapa. Karibu sana. Mimi ni John Machesa ambaye nitakuwa nawe hadi tamati ya matangazo haya. Naam, amepokelewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anaendelea kupewa maelekezo tofauti tofauti.
Wewe sogeni, njoni, njoni, njoni. Mpaka hapa twendeni. Vuka kabisa, vuka kabisa, vuka kabisa, vuka kabisa, vuka kabisa. Hapa ulilo. Nani eh?
Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye eneo letu hili ambalo tumepata majanga haya, na bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu pia aweze kutoa taarifa yake.
Pige picha tusogee, tuwapishe wenzetu wengine huko.
Mheshimiwa Rais, jengo lililoporomoka ni hili. Jengo hili ni la ghorofa tatu na juu kabisa ya nne.
Baada ya kuwa limeporomoka hali kama hii ilivyo chini takriban sana. Kwa hiyo na basement chini ambayo iko pale chini.
Sasa Kamishna General wa Uokoaji na Zimamoto ndo ana maelezo ya kitaalamu zaidi. Karibu.
Mheshimiwa Rais, jengo hili kama unavyoliona ndio jengo lililoporomoka. Jengo hili structure yake ni ghorofa 4 na ghorofa moja iko chini, yani basement. Mheshimiwa Rais, ukiliangalia inaonekana kama ni jengo fupi. Hii ni kwa sababu sehemu nyingine ya jengo imezama kwenye basement, lakini pia hizo nguzo au mihimili imevunjika. Mheshimiwa Rais, jengo hili ukiliangalia kwa hapa mbele ni kama mita 18 kutoka kushoto kwenda kulia, lakini kwa nyuma ni refu sana, lina mita 30. Mheshimiwa Rais, kazi ya uokoaji ilifanyika kama unavyoona mashimo hayo au mahandaki, tulichimba kuzunguka jengo zima, na jengo hili la jirani pia lina basement kwa chini, tulilitumia kuwafata manusura wetu. Kwa hiyo kwa maana hiyo, na huku ndani kuna njia tumetoboa ili kuturahisishia kuwafikia watu waliokuwa wamenasa huku ndani, si kwenye jengo hili peke yake, lakini Mheshimiwa Rais, na kule nyuma jengo lote tumelitoboa ili kupata njia kama hizi. Mheshimiwa Rais, pamoja na kutoboa hizi njia, hili jengo halikuwa holi, lilikuwa na partition. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba askari waliweza kuingia hapa, lakini wakakutana tena na ukuta ndani, ilibidi watoboe ili waweze kuendelea zaidi katika kazi yao ya utafutaji na uokoaji. Mheshimiwa Rais, wale manusura tuliokuwa tukiwaona wanatoka baada ya hili jengo kuporomoka, Walikuwa wanatoka upande huu kama mnavyoona, upande huu haukuathirika sana, waliweza kutoka wenyewe au kusaidiwa kwa urahisi zaidi kuliko eneo hili. Eneo hili lilikuwa bovu zaidi na ndipo watu wengi walinasa. Mheshimiwa Rais, jengo hili kama mnavyoona hapa mbele lina mizigo lote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hata zoezi la uokoaji kidogo lilikuwa gumu. Waokoaji ilibidi watumie akili nyingi pamoja na tahadhari kwa ajili ya mizigo iliyoko huko juu. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Naam, ni Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ameeleza kwa kina kuhusiana na haya. Na sasa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na maelezo kuhusiana na kilichofanyika.
Ni kupangua eneo hili kwa kuanza kuondoa mali na bidhaa za wajasiriamali wetu, na tukishapangua mali hizi zote zinakwenda kuhifadhiwa warehouse. Tumeshapata godown kubwa la kutunza mali hizi zote zilizoko hapa. Baada ya kukamilika kwa zoezi zima, tutawaita wahusika wafanyabiashara wa jengo hili lote, ili kila mmoja aweze kutambua mali zake kwa utaratibu mzuri ambao utaandaliwa.